Kwingineko ni kwa Wizara ya Ardhi imeanzisha shughuli ya uhasibu katika afisi zake zote humu nchini kabla ya uzinduzi wa mfumo wa ukusanyaji ushuru mtandaoni na kuweka kikamilifu kwa huduma za serikali mitandaoni.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa makundi 8 yatakayoongoza shughuli hiyo katika kaunti zote, waziri wa ardhi Zakaria Njeru alisema maafisa hao wana siku 14 kuwasilisha ripoti itakayotoa mwongozo wa mfumo wa ukusanyaji mapato kidijitali na huduma nyingine za kidijitali katika wizara hiyo.
We've learned a lot while doing this exercise here in Nairobi, and we believe while going to other parts of the country, the whole exercise will be fast, and that's why we want to start preparing early.
Maoni yake yakiungwa mkono na katibu katika wizara hiyo Nixon Korir aliyesema ukaguzi wa afisi zote za ardhi humu nchini utatoa mwongozo wa sera na maamuzi katika siku za usoni.
For a service that we offer at 500 shilling, you'll realize the members of the public are being charged close to 5,000 for that service by the middleman in the middle between the public and the members of the public. And therefore, members of the public will pay the actual figure because that one you'll pay to the government and there will be no middleman.
Wakati huo huo, wizara ya ardhi imefichua mipango ya kuongeza wafanyikazi wake ili kutatua baadhi ya changamoto zinazoikumba.
We were a bit challenged because we were depending 100% on government. We were depending on Exchequer to get the budget to run our operations. But in this financial year, we are also approved by the Treasury and Parliament that we can now have a spend A in A, that is spending on source, up to a budget of 1 billion.
Zainab Said, Darubini.